Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco, Afrika Mashariki na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye aliweza kulitoa kombe hili kwa msimu wa mwaka 2021 2022 dhidi ya Simba ambao wanataka kuweka rekodi ya kuweza kumuondoa bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaiona klabu ya soka ya Simba ikishinda goli ngapi dhidi ya Wydad Casablanca. Ifahamike kukutana kwa timu hizi kwa sasa kunaikutanisha timu ambayo inatokea katika kundi C hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbuke Wydad Casablanca wao katika kundi A waliweza kucheza michezo sita. Katika michezo sita ambayo Wydad walicheza, walishinda michezo minne, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, huku wakishinda goli 7 na wao kuruhusu goli moja tu. Wydad alimaliza na alama 13 katika kundi A, akapangiwa klabu ya soka ya Simba ambao wao wanatokea kundi C. Simba walicheza mechi 6, wakishinda mechi 3, wakipoteza mechi 3, hakudraw mchezo hata mmoja, huku klabu ya soka ya Simba ikishinda goli 10 na wao kuruhusu goli 7. Klabu ya soka ya Simba walimaliza na alama 9, ndiyo maana wakaweza kupangiwa kinara Wydad Casablanca kutokea kundi A. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine Simba wao wanaviona kwamba watakwenda kulipa kisasi mara baada ya kufungwa nje ndani na Raja Casablanca. Kwa hiyo wanataka kwenda kukilipa kisasi hiki kwa maasimu wa Raja ambao ni Wydad ambao wanakwenda kukutana katika hatua ya nusu robo fainali ya kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Wydadathleticclub, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao ni tegemeo wa kikosi cha kwanza watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha, ambapo mchezaji huyu tunaona ameweza kurudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa sasa ana train na kikosi, lakini bado hajaingizwa katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa pili ni Mohamed Ouattara Momo. Huyu ni beki wa katikati ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa, lakini mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Na mchezaji huyu tunaona ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado naye pia hajaweza kuwa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na mchezaji wa tatu ni golikipa nambari 1 Aishi Salum Manula. Manula anatarajiwa kufanyiwa operation, ambapo mchezaji huyu tunaona ana majeraha ya nyonga. Majeraha ya nyonga yatamfanya kuwa nje ya uwanja kwa msimu mzima. Kwa hiyo ni mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana. Mchezaji wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putini. Mchezaji huyu naye pia ana majeraha ya nyonga. Majeraha ya nyonga yatamfanya Sadio Kanouté kuweza kukosekana katika mchezo wa Simba Dhidi ya Wydad Athletic Club. Licha ya kurejea kufanya mazoezi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji tegemeo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Athletic Club.